Hayo ameyasema askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Kenan Mwasomola, wakati alipokuwa akipokea basi lililonunuliwa na shule ya awali na msingi ya Mbeya Adventisti kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi, ambapo alitoa wito kwa jamii kuwapeleka watoto wao kusoma kwenye shule hiyo kwani usafiri umeimarika.
Vijana hamjambo?
Hatujambo, shikamoo babu.
Asante sana. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya shule yetu hii ya MAPS. Tunajua ya kwamba maendeleo yanaletwa na watu, lakini watu wasipokuwa na vifaa vya kufanyia kazi kwa ajili ya maendeleo, pia maendeleo hayawezi kuwapo. Hayawezi kuwapo. Sasa hapa tunajua kuna wanafunzi ambao wao wanakaa bwenini, lakini kuna wanafunzi wale ambao wanakaa majumbani mwao, wanaletwa asubuhi, wanarudishwa mchana kwenda kwao. Sasa usafiri kwa ni wa shida kweli kweli, tunajua hilo. Kiasi ya kwamba mlikuwa mnabanana sana kwenye magari au kama liko mawili au matatu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameiwezesha shule, mkuu wa shule pamoja na wenzake wote wahusika wamekaa pamoja na uongozi wa jimbo, na sasa gari hili lipo kwa ajili ya kusafisha wanafunzi majumbani kwao na kwenda shuleni tena. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Muambie wenzenu ninyi ambao mnatoka nyumbani kule, waambieni wenzenu kwamba waje huku, usafiri upo, waje. Waje hata 500, mia ngapi, waje tu, waje kuja kujiunga na shule hii, maana usafiri upo, na kama watakuwa wengi tutaongeza mwingine tena gari lingine, hata la kuchukua tu 50 60 liongezeke. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba Mungu azidi kuibariki shule hii na wanafunzi na mbarikiwe, na mambo yaende vizuri, na mkuu wetu abarikiwe, na wengine wafanyakazi wote wabarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Brown Oswald Bukuku ni mkurugenzi wa idara ya elimu katika jimbo hilo na ni mkuu wa shule hiyo, akaeleza maendeleo yaliyofanyika katika shule hiyo. Pia alieleza kuwa hayo yote yanafanyika kwa sababu idadi ya wanafunzi katika shule hiyo imeongezeka.
Hapa tulipo ni katika shule yetu ya Mbeya Adventist Pre and Primary School ambapo kuna maendeleo makubwa yamefanyika katika shule hii na hasa kwa ununuzi wa basi jipya ambalo limegharimu kiasi cha milioni 43,500,000, na basi hilo limenunuliwa kwa sababu ya ongezeko kubwa la wanafunzi. Ifahamike tu kwamba mwaka jana tulipokuwa tukifunga shule tulikuwa na wanafunzi 500, lakini tulipofungua shule tulijikuta tukisajili watoto 570 na bado usajili unaendelea, na ongezeko hilo lilifanya shule ifanye uamuzi wa haraka wa kuongeza usafiri kwa sababu watoto wa day waliongezeka ama wakutwa waliongezeka kutoka idadi ya 150 kufikia idadi ya wanafunzi 200. Lakini pia watoto wa bweni waliongezeka kutoka idadi ya 300 kwenda idadi ya 350. Kwa hivyo idadi ya wanafunzi imeongezeka kwa upana wake, na hivyo tukaona basi linunuliwe jipya, na basi hilo limenunuliwa. Na baada ya kupata basi hilo, basi usafiri sasa umekuwa mzuri, watoto wanakaa vizuri kwenye viti na wanasafiri vizuri. Ujumla sasa shule imekuwa na magari inayomiliki matatu na basi lingine ambalo tuna kodi, na hivyo tuna mipango ya kuongeza basi lingine ili tuwe na mabasi manne, na tuna utaratibu kama mambo yakiwa mazuri basi angalau kila mwaka tuwe tunaongeza basi moja. Lakini ongezeko la wanafunzi hilo limesababishwa na matokeo mazuri ambayo shule hii imekuwa ikipata. Shule ya Mbeya Adventist Pre and Primary School MAPS imepata kwa miaka miwili mfululizo, mwaka 2018 na mwaka 2019, shule imekuwa ni ya kwanza katika jiji la Mbeya kwa shule za msingi, lakini pia imekuwa katika nafasi bora 5 za kwanza kimkoa. Kwa hivyo hiyo imesababisha tupate ongezeko kubwa la wanafunzi, na si tu katika eneo hili la usafiri wa wanafunzi wa kutwa, wale wanafunzi wanaokaa hostel pia tumelazimika kuongeza bweni ambalo litakuwa likilaza watoto 80. Bweni hilo limefikia hatua nzuri ya umaliziaji na hilo litatusaidia kufanya watoto walale vizuri hapa, na kwa hivyo tunawakaribisha wazazi Walezi pamoja na Watanzania wote kuleta watoto wao katika shule hii ya Mbeya Adventist Pre and Primary School ili wapate elimu bora ya kiroho, kiakili na kimwili kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu, maendeleo ya sasa lakini pia ya baadaye. Mungu awabariki sana.
Basi hilo lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 43 na laki 5 litasaidia kwa sehemu kubwa kupunguza msongamano kwa wanafunzi waliokuwa wakisafirishwa kwa mabasi mawili yaliyokuwepo awali. Kutoka hapa Mbeya, naitwa Abel Kinyongo.